Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, umeamka namna gani? Natumai kwamba umeamka ukiwa salama na bado Mwenyezi Mungu usiku wote kakulinda, kakutunza, na pia ninatumai kwamba wikendi yako ilikuwa ni ya baraka. Asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ufuatilie kipindi, uandamane pamoja nasi kila asubuhi, kila siku, hii wiki yote. Mimi hapa ni Reverend Lucy Michael nikikwambia kwamba kila asubuhi tegea hiki kipindi ili ukaweze na kuanzishiwa siku yako ikiwa imebarikiwa, ikiwa imepeanwa mbele za Mwenyezi Mungu. Zile shughuli ambazo utakuwa nazo kila siku ziwe zimekabidhiwa Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Basi kuanzia hii leo utakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi, Katangi Sub-Pastorate Wamunyu Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Nikitumai uko tayari kabisa ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa kwa pamoja. Karibu.
Ndugu zangu na dada zangu, katika jina la Yesu Kristo, naomba kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua fursa hii kuwakaribisha kwa mahubiri ya wiki hii mfululizo, ambayo ni wiki la maana kwetu. Ni wiki ile tunashuhudia Yesu akijidhihirisha tena kwa wanafunzi na kwa wengine ya kwamba yuko hai, amefufuka kutoka kwa wafu. Kwa hivyo naomba kukukaribisha ili tuweze kuandamana pamoja tangia Jumatatu hadi Jumapili. Kwa hivyo naomba kulisoma neno tukiwa pamoja katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ni ya 28, nitasoma mstari wa 9 tu. Unasema hivi: Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, "Salamu." Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Neno linaendelea. Tuombe. Asante Mungu Baba, manake jina lako ni jina kuu ambalo tunaliinua, tunalihimidi, tunalitukuza, maanake hatuna jina lingine. Ni kwa hilo jina lako tuko na uhai, na ni kwa hilo jina lako na kupitia kwa mwana kondoo twaitwa wana wako wa Kristo. Ndio wakati huu Jehova Mungu, twaja mbele zako kuomba msamaha, utakaso na ondoleo la dhambi zetu, hata na hatia zetu. Twaomba ukatusafi na damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, na hakika ilikuwa ni ya kuosha mawaa yote na hata kusafisha. Mungu wetu, twasema ni asante kwa ajili ya ukombozi. Twashukuru ni kwa maana tumechukua muda nisiwe pamoja, Mungu Baba, na watazamaji. Kwa hivyo nakushukuru kwa ajili ya wakati huu, pia nikikabidhi wakati huu na wiki hii yote mikononi mwako, na zaidi ya yote wakati huu tunasemezana neno lako, ukaweze kutufunulia, neno lako likaweze kutuinua na hakika likatutia nguvu. Basi andamana nasi Mungu Baba, maanake ni mwanzo hadi tamati, tuweze kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kulingana na vile tumesoma maandiko ya Mungu katika waraka huo, katika kitabu hicho cha Injili ya Mathayo Mtakatifu, na kulingana na vile nimesema, wiki hii yote tutaweza kusimulia kuhusu kufufuka kwake Yesu Kristo na ushuhuda wake kwa wengi ambao ameshuhudia ya kwamba yu hai, na kama vile kulikuweko na ahadi ya kwamba Ataweza kubomoa hekalu kwa siku 3 na atalijenga siku moja. Alikuwa anamaanisha ya kwamba kaburini atakaa siku 3 na siku hiyo ya tatu atafufuka, ambao alishinda kifo nguvu. Kwa hivyo kama vile tumesoma huo mstari wa 9 ulikuwa unasema ya kwamba aliweza kukutana na watumishi wake wale alikuwa nao, na hao watumishi wake ni tukio labda ya kwanza alipotokea Magdalene na wale wengine, akisema ya kwamba kama vile nimesoma, na tazama Yesu akakutana nao akisema salamu. Wakakaribia, wakamshika mguu, wakamshujudia. Hao ni Mariamu Magdalene. Na lengo ile ningependa tuwe nayo siku ya leo ni kujua ya kwamba yale hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ni kwa nini tuwe na lengo kama hiyo ama tusemezane jambo kama hilo? Manake wakati ule Yesu Kristo alikuwa pale msalabani, walishuhudia ya kwamba Yesu amekufa. Manake kuna wengi waliweza kupita pale wakamnenea mambo mengi sana, hata wakisema ikiwa yeye ni mwana wa Mungu ajiokoe, na hawakujua kama angeweza kujiokoa, lakini alingojea wakati wa Mungu, kwani yeye alikuwa anajua yale hayawezekani kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Alikuwa anajua vizuri sana atakufa na atafufuka. Kwa hivyo walipomweka pale na alipokufa, alipotolewa pale akazikwa, wakaona ya Yesu Kristo yamekwisha. Ule wokovu alikuwa wanaambiwa umekwisha. Ile miujiza alikuwa anaifanya imeisha, maana yake amekufa. Kumbe wao hawajui ya kwamba yale kwa mwanadamu hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Maana yake alifufuka akashinda kifo nguvu. Kwa hivyo amekuja kuwashuhudia Maria Magdalene ya kwamba amefufuka kutoka kwa wafu. Wakati ule walikuwa wanalia, wakati ule walikuwa na shida kubwa, wakati ule walikuwa na maswali mengi sana. Walipopata hakika hayupo katika kaburi, wakasema wamemuweka wapi? Wakaanza kulia. Ingawaje kulikuwa na ushuhuda wa malaika, lakini walipokuwa pale, malaika alipowaambia amefufuka kama vile aliwaambia, malaika wa Mungu akafanya kazi yake, na walipokuwa wakienda wakakutana naye Yesu Kristo, na akawaambia hakika kuweni na furaha. Kwa nini? Mimi niliyekuwa nimekufa nimefufuka, na mimi huyu hapa. Kwa hivyo kama vile niliwaambia, niliwaahidi, nitakufa na nitafufuka ili ni muweze kuwa na uzima wa milele. Maanake ufufuo ni kushinda kifo dhambi, na ufufuo huu wa Yesu Kristo ni kushinda pia dhambi nguvu. Kwa hivyo akawaambia kuweni na furaha, maanake niliyowaambia yametimia. Kuweni na furaha kwa sababu nimefufuka. Kuweni na furaha kwa sababu mtaweza kuendelea na injili itaendelea. Kwa hivyo wakawa na furaha, ile shida walikuwa nayo, kilio walichokuwa nacho, kwa kweli ikikaisha na wakapata nguvu. Walipofurahi, walichukua hatua ingine, walienda wakamshujudia.
Hakika wakamwabudu. Walivyojua ni yeye, waliokuwa naye walienda wakamshujudia, wakamwabudu Mungu. Hakika wakafurahia, hawakujisikia kuwa wanaweza kumwacha, lakini akawatuma akawaambia waende wawaambie wale wanafunzi wengine. Ndugu yangu na dada yangu, kama vile tumesimulia ya kwamba kwa Mungu mambo yanawezekana, vile vile kwa mwanadamu kuna yale watu wanaona hayawezekani. Niko hapa ndio nikujulishe ya kwamba yale unaona hayawezekani, ujue ya kwamba yanawezekana. Kuna uwezekano kabisa ya Mungu kukuinua penye uko. Huenda ikawa uko pale, uko kitandani, hakika wewe ni mgonjwa, uko mahali pale uliko, hospitalini, nyumbani mwako, na umeambiwa dawa uko nazo ni mpaka kifo, na kuambia usione kama huo ni mwisho wako. Utaweza kuishi pamoja na huyu Yesu na mpaka ufikie pale Yesu Kristo yeye mwenyewe amefikia. Maana yake walimtangazia mwisho wake ni kaburini, lakini wakashuhudia wakimuona akiwa hai. Wale walikuona ukiwa mgonjwa wakasema hautaamka tena, hautatembea tena, hautafanya kazi tena. Niko hapa kukutia nguvu, kukuambia kama vile Yesu anashuhudia juu ya ufufuo wake, ni hivyo hivyo ndivyo anavyoshuhudia kwako ya kwamba umeponywa kiroho na kimwili, utaamka tena na utatembea katika jina la Yesu Kristo. Huenda ikawa ulikuwa na kazi na kazi unaona imedidimia, na huku unaona ndio mwisho wako, unaona blackout. Yesu yuko hapa ambaye amekuja kushuhudia. Vumilia, utashuhudia wengine ukiwa na wholesale, ikiwa wewe ni mfanyi biashara, ukiwa na mambo makubwa na makuu zaidi. Kwa hivyo yale unayaona hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. We kijana nawe msichana, huenda ikawa ulikuwa na engagement mahali na imekuja imeisha, na umezoea kuwa tu inaisha hivyo, na kuambia asubuhi ya leo ama wakati ule utakapofikiwa na hii Injili, ujue yale mwanadamu anaona hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Hakika utapata huyo mchumba wako atakurudia, utapata ndoa, utapata watoto, hakika utakuwa na boma. Furahia, maanake aliyefufuka ana ushuhuda juu yako ya kwamba atafufua chochote kile umepoteza. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, anza saa hii kumshukuru Mungu, kwa maana aliyoyasema atatenda. Yeye si mwanadamu, ni Mungu na atatekeleza yote. Jipa moyo na uamke tena, jitie nguvu na ujue huyo Yesu angali anakutazama, angali anakuita. Simama katika ushuhuda wako kama vile Yesu aliweza kutokea, shuhudia wengine, na kabisa practically utaweza kuwashuhudia akiwa ametenda. Bwana Yesu na abariki neno lake. Amina. Tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako. Tulikuweko na lengo ambayo limetutia moyo ya kwamba yale mwanadamu anaona hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Basi nawaombea watumishi wako wajue hayo na waamini hayo, na hakika waitikie na wahape ya kwamba Roho wa Mungu amenena na Mungu amenena, na kwa maana ni usemi wa Yesu Kristo, hakika yakatendeke yale kila wakati yanawafanya walie kama vile Mariamu Magdalene walikuwa wanalia. Alipotokea Yesu Kristo alimaliza kilio chao na shida zao. Kwa hivyo jitokeleze Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukamalize kilio cha mtu yuko mahali ambaye analia wakati huu, anakuita, hakika ukaweza kumtendea.
Naomba nikijua neno litakuwa pamoja nasi na neno lako hakika litaweza kudumu ndani ya mioyo yetu na akilini zetu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba, amen. Shalom.
Mungu ndiye chanzo cha uhai na mamlaka yote ya kiroho. Hapa Yesu alikuwa anaonya watu wasije wakawa na roho ya kuendelea na kuwainua watu, kuinua wengine, kuwaona kwamba ni kama wako na mamlaka yote kutokana na zile vyeo ambazo wako nazo. Na akajaribu kutuonyesha kwamba hakuna mtu ambaye huyu anafaa zaidi kuliko yule mwingine, ama huyu ndiye special kuliko yule mwingine. Sisi, yani binadamu, sisi wote mbele za Mwenyezi Mungu tunatoshana, na tusije tukafika wakati tukaona kwamba kutokana na majina yetu, kutokana na vyeo vyetu, yani ni kama tuko na mamlaka mingi, tuko na nguvu nyingi hata kuliko Mwenyezi Mungu. Hapana. Usije ukainua mtu ama wewe ukainuliwa ukapewa sifa na binadamu ukasahau kwamba Mungu ndiye mkuu. Mungu ndiye amekubariki na uhai. Mungu ndiye amekubariki na chochote ambacho kinaitanishwa nawe. Usije ukasahau ama wewe ukazidi na kujipea sifa. Sifa zote ni za Mwenyezi Mungu. Usije ukainua mtu, ukainua mtu sana ukasahau kwamba amefikishwa hapo na Mwenyezi Mungu. Kile ambacho ni cha yani muhimu sana na kile ambacho tunapaa kukipea kipao mbele, yani ni kwamba tuzingatie na tuangalie na tuchunguze uhusiano wetu wa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu uko namna gani, bali sio majina yetu, sio ile mali ambayo tuko nayo, ama sio kile cheo ambacho uko nacho. Nakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu na akubariki, awe pamoja nawe na kuongoze. Tupatane hapa saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.